So niko pad nao kupitia eNewz Big Stories. Yeah, Hamadai ana single inaitwa Zabwa bwana. Sasa baada ya watu kucomment kwamba bana, mbona jina baya sana, anasema kwamba au ni ajabu, umeona ngoma yake kuitwa hivyo, na naamini kabisa kwamba Bongo kuna ngoma ambazo zina majina mabaya sana, yani tofauti na hiyo Zabwa ambao watu wanaichukulia kama jina baya kwenye ngoma yake. Lakini pia Hamadai amezungumzia mwaliko ambao ameupata kwenye Sauti za Busara pande za Zanzibar, so kupitia eNewz right now.
Kuna title nyingi, kuna title za nyimbo mbaya. Yaani watu wana matitle yao mabaya tu na nyimbo zao zinaenda vizuri.
Yaani ukisema mabaya unamaanisha nini?
Yaani ni title ambayo Zabwa sidhani kama ni title ambayo inaweza ikafanya. Kwanza mimi nimeipenda cha kwanza. Kwa hiyo ninachokipenda mimi, shukuru Mungu, mashabiki zangu au Tanzania, cha kwanza wamenipa nafasi hiyo ya mimi kwanza kwa sababu wananiamini. Kwa wanajua sasa Hamadai akikifanya kitu, akituletea chakula, basi kathibitisha chakula ni safi na salama kwa sisi kula. Kwa hiyo wanaamini mpaka dakika hii kwamba Zabwa ni wimbo ambao niliandika kwa sababu yao wa enjoy. Kwa mimi nilitumia kwenye wimbo wangu kwa kujiimbia mimi. Mimi ni mfano wa mtu ambaye najiona yani sina hiyo testa.
Yeah, lakini pia uliogopa kutumia maneno mengine kwa sababu uliogopa kufanana na wengine.
Sio kuogopa, sitaki au sipendi kutumia maneno ambayo yapo yanaimbwa imbwa kila siku. Unajua mziki, ujumbe wa wimbo unatakiwa ufikishe ujumbe ambao huo huo, mapenzi ni hayo hayo, matatizo ni hayo hayo, lakini unafikishaje kwa jamii? Kwa mimi nimetumia Zabwa kama neno la ufikishaji kwa watu. Hata tungo yangu ya wimbo huo kidogo, yani hata ukisikiliza maneno yani yenyewe tu yana Sauti za Busara imealika The Mafik. Yani inayo perform Sauti za Busara ni The Mafik. Yeah. Kwa hiyo nikikwambia hivyo nadhani ushanielewa kwamba kinachoenda kuperformiwa hapo ni kitu gani. Lakini pia Hamadai ama Rhino yumo ndani ya The Mafik. Na sisi ndio wenye The Mafik wenyewe. Kwa hiyo chochote utakachokisikia, ukisikia kitu cha kwangu, ukisikia kitu cha Rhino, bado umesikia kitu cha The Mafik.